Mpira wa jana ulikuwa ni mpira mgumu kwa timu zote mbili. Ulikuwa ni mpira wa technical. Ukiangalia tokea kipindi cha kwanza watu walikuwa wanaogopana. Simba alikuwa akimwogopa Azam na Azam alikuwa anamuogopa Simba. Kwa namna moja nyingine Azam aliingia kama underdog kwenye mchezo ule. Ukiangalia kipindi cha kwanza walikuwa wanajaribu kutumia long pass, lakini pia walikuwa wanatumia mawinzao kwa ajili ya kufanya counter attack. Walikuwa na linda na walikuwa wanajaribu kukaa kwenye njia kwa ajili ya kuharibu zile short passes ambazo wanapiga Simba kwa ajili ya kutafuta magoli. Lakini pia walijaribu kuwavuta Simba, walikuwa wanajaribu kucheza kwenye zone yao sana, ukiangalia Azam kwa ajili ya kuwavuta Simba, na ndo ilisababisha yale makosa. Kipindi Simba wanajaribu kusogea, wanasogeza timu, mabeki wa Simba wanasogeza timu, walijisahau kwamba wanatakiwa walinde. Ehe, na walisahau kwamba Azam wana washambuliaji ambao ni wenye kasi na spidi ya ajabu na wako vizuri. Kwa hiyo kosa walilolifanya defensive ya Simba ni kusogea na timu, ehe, na hiyo hali ikapelekea goli la kwanza kupatikana. Kwa hiyo ukiangalia mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo wa akili sana, makocha walitulia, benchi la ufundi la Azam wapongeze sana, walifanya marking up vizuri, lakini pia benchi la Simba pia ni wapongeze sana. Ile mechi ilikuwa ni moja, mtu anakufa mabao mengi, lakini kilichoitawala mwanzoni ilikuwa ni nidhamu na hofu ambayo ndio hufanya hata mchezo ukaenda hivyo tulivyoona matokeo ya jana.
Umezungumzia swala la nidhamu, ni timu gani ambayo ilikuwa bora kwenye nidhamu kwenye mchezo wa jana?
Naona timu zote mbili, siwezi kusema kwamba Simba haikuwa kwenye nidhamu wala Yanga haikuwa na wala Azam haikuwa kwenye nidhamu. Azam ilikuwa kwenye nidhamu kubwa, lakini pia Simba ilikuwa kwenye nidhamu, japo ule mchezo Azam aliingia kama underdog, lakini pia Simba alimuogopa Azam kama mkubwa mwenzake. Kwa hiyo wote waliingia kwa nidhamu. Ndio maana jana ukuona Simba hawakufunguka, yaani ile kufunga tu kwenda na kurudi, kwenda na kurudi ilikuwa ni hamna, lazima walikuwa wanaenda, wakifika nusu kuna wanaobaki, lakini bado wapo hapo ubora wa washambuliaji wa Azam pamoja na spidi pamoja na accuracy yao iliwapelekea wakapata matokeo yale waliyopata jana.
Wengi wanailaumu defense ya Wekundu wa Msimbazi kuruhusu mabao mawili na wanazungumzia kwamba defense haiko makini kwenye mchezo wa jana. Coach Fadlu ingebidi afanye nini kwa mchezo huu?
Siwezi kumlaumu coach wa Simba na wala siwezi kulaumu defensive ya Simba. Hii defensive tunasema mbovu ndio defensive ambayo imeruhusu mabao machache kwenye msimu huu hadi sasa hivi. Tumetoka na clean sheet ngapi? Yangu ametoka na Simba ametoka na clean sheet ngapi? Kama defensive ilikuwa mbovu basi apongezwe nani? Apongezwe Kamara. Kamara naye yupo katika moja ya walinzi. Apongezwe nani? Midfielder. Hapo wapongezwe wings. Au wapongezwe striker. Lazima tuwapongeze hawa defense ambao wanafanya vizuri. Wamefanya vizuri, wamempa Kamara clean sheet nyingi. Sasa makosa huwa yanatokea moja moja. Na Simba ukiangalia ni kikosi kipya ndio sasa hivi wana nusu msimu. Kuna baadhi ya vitu bado watu wanajijenga. Lakini ukiangalia hii nzima debi ni ya pili wanacheza. Bado kuna vitu vidogo vidogo. Yaani hata debi utakaocheza na Yanga itakuwa debi ya pili katika msimu huu ndani ya NBC Premier League. Kwa hiyo kuja kuangalia kwa marefu na mapana, mimi siwezi kuwalaumu defensive ya Yanga ya Simba, labda kwa namna ambavyo watu wanasema kwamba Simba defensive yao ni mbovu, defensive yao iko sawa. Hapana, siwezi kuwalaumu. Ni makosa madogo madogo ya kibinadamu ambao huwa yanatokea katika mchezo kulingana na aina ya mchezo na aina ya opponent wako uliokutana nao na namna gani unaenda kuwataka. Lakini pia niwapongeze washambuliaji wa Azam, ni washambuliaji wenye quality kubwa, ni wachezaji wenye quality. Ukiangalia beto iliyotoka kati ya Mohamed Hussein pamoja na Uzizu au Zidane, ilikuwa ni beto ambayo ilikuwa inahitaji accuracy, ni beto ilikuwa ni kubwa. Unamwona Mohamed Hussein pamoja na nguvu zake pamoja na akili zake pamoja na uelewa wake na mpira, yani pamoja na yeye kwa ujumla, bado alishindwa kufanya kitu pale kwa yule jamaa asiondoke na mpira. Lakini unaona dogo ana struggle, Kamara anaenda kupunch ule mpira hata kumcheza alafu anaruka kile kiunzi, lakini bado anaserereka. Tunaangalia ni wachezaji ambao wana quality ya namna gani, ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo mimi siwezi kulaumu defensive na siwezi ya Simba wala siwezi kumlaumu kocha wa Simba, ila niwapongeze.
Unaona tatizo kuumia kwa Che Malone ndio shida Simba defense na ruhusu mabao mawili.
Magoli yote yaliruhusiwa. Goli la kwanza liliruhusiwa Che Malone akiwepo uwanjani. Na hili goli la pili niseme tu ni Ni kabacho naweza nikamlaumu mimi Fidalu pamoja na benchi la ufundi la Simba ni kutofanya mabadiliko mapema. Zile wings mbili Kapombe, kuna muda Kapombe aliumia, lakini hawakulijali hilo. Lakini pia kuna kipindi Mohamed Hussein pia alipata shida, hawakujali wale walikuwa wameshachoka, ilitakiwa ingizwe nguvu mpya. Zile Kapombe angetakiwa abadilishiwe pamoja na nani huyu na Mohamed Hussein abadilishiwe, lakini pia pale kati Ahoua angetakiwa aondoke aingie huyu Chasambi, ili pale katikati paweze kuwepo na amsha amsha. Hao wenzetu walivyobadilisha wachezaji sita, it means kwamba wachezaji sita waliingia wakaongeza nguvu kwa wachezaji watano. Lazima tu kuna energy ilikuwa inaongezeka, energy iliongezeka, na ndio maana pressure ikawa kubwa katika lango la Simba na wakapata bao la pili.
Safu ya kiungo wekundu wa Msimbazi Fabrice Luamba Ngoma jana wengi wanazungumza kwamba hakuwa kwenye ubora wake kama wengi walivyokuwa wanatarajia kwenye mechi ambazo zilizopita, organization mechi ambazo zilizopita. Kagoma na Fabrice Ngoma mchezo wa jana ni watu ambao walikuwa wameimbwa sana kwenye kuelekea mchezo huu wa Mzizima Dabi. Faisal pamoja na Kamiko ni wachezaji ambao waliimbwa sana kuelekea dabi. Nani alikuwa of the better kwako kwenye mchezo wa jana?
Au midfielder ninaweza kusema Ngoma pamoja na hao wawili Faisal pamoja na Ngoma, wote walionyesha vitu vyao jana. Faisal alijitahidi sana kutoa pasi zake japo hazikuwa accuracy kulingana na namna ambavyo Simba walikuwa wanakaa kwenye njia, walikuwa wanafanya blockage, lakini alifanya kazi yake. Lakini pia Ngoma tulimuona, Ngoma alipambana, sema tu alikutana na opponent ambaye ni mzuri, anajua kukaba. Kwa hiyo hicho kitu kapelekea tusione ule ubora wa Ngoma ambao tulikuwa tunatarajia. Lakini mimi kama mchambuzi, Ngoma alifanya kazi yake. Unajua ubora unakujaje? Ubora unakuja kuonekana pale ambapo labda matokeo mazuri yamefanyaje, yameonekana, lakini hatuwezi kutoa ubora wake sawa kama matokeo mazuri yamefanyaje, yameonekana, lakini bado hilo yote pole, hayo yote pia bado hajafuta ubora wa mtu. Ngoma jana alifanya kazi yake 100%, Faisal jana alifanya kazi yake 100%. Kwa hiyo kwa midfield hao wawili mimi naweza kuwapongeza kwamba walifanya kazi zao zinazostahili, matokeo tu hayakuwa upande wao, upande wa Azam wala upande wa Yanga, lakini bado hawezi kufuta ubora wake.
Wengi wanazungumzia man of the match, mchezaji kaingia dakika 5 akapiga akagusa mipira mitatu na mpira mmoja ambao ikazaa bao, na wengi wakazungumzia kwamba man of the match kwa nini amepewa yeye asipewe Elia Mpanzu, kwa sababu wengi wanaona kiwango cha Elia Mpanzu. Kwako imekaa vipi?
Mara nyingi tunapozungumzia the man of the match tunamzungumzia yule ambaye amefanya tukio fulani katika mechi kwa ujumla pasipo kuangalia ameingia dakika ngapi, lakini tukio alilofanya ni tukio ambalo labda limebadilisha matokeo ama limewezesha timu yake ama limeleta ladha fulani ya tofauti katika ule mchezo. Kwa mfano huyu mchezaji ambaye tunamzungumzia Zinedine alivyoingia na kushoot ile goli, ukiangalia aina ya goli aliyolipata, dakika alizoingia na alichokifanya ni kitu cha kipekee. Hicho ndio kitu ambacho tunafanya tumuone the man of the match, kwa sababu Azam tayari alikuwa ameshalala na alikuwa anacheza na opponent gani? Simba. Simba ambaye sio rahisi sana kuruhusu kuchomolewa goli dakika zile, ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kile kilichofanyika ilikuwa ni kama bahati, lakini pia ilikuwa ni kama nyota yake imeng'ara, na tunamwona kama ilikuwa ni golden super sub ambayo ilifanyika pale. Kwa hiyo naona alistahili.
Kwa hiyo alistahili kuwa man of the match.
Alistahili kuwa man of the match kwa sababu alibadilisha attitude nzima ya mchezo. Na Mpanzu alikuwa anaonyesha vitu uwanjani, alikuwa na struggle. Kama asinge huyu jamaa asingeonyesha kitu cha Mpanzu alikuwa anachukua man of the match, lakini huyu mtu alivyoingia alifanya kitu kingine cha ziada ambacho labda Mpanzu hakufanya. Na hicho kampelekea yeye aonekane kuwa the man of the match. Alibadilisha attitude, lakini akabadilisha hata matokeo ya mechi kwa ujumla.
Wengi wanazungumzia kuhusiana na masuala ya marefari, wengi wanalalamikia marefari kwenye mchezo wa jana. Ulimuona refari anakosa lolote kwenye mchezo wa jana?
Ukweli ambao upo wazi kwamba marefari wetu wana mapenzi binafsi na hizi timu kubwa. Hakuna refari asiyekuwa mshabiki wa Simba, hakuna mrefari asiyekuwa mshabiki wa Yanga. Sasa vile vitu viko ndani, huwezi kuviona nje. Mara nyingi huwa viko ndani, japo kuna wengine wanashindwa kujuzia wanatoa nje. Kwa mchezo wa jana kwa kweli refa alijitahidi kwa 70%. Kuna baadhi ya makosa madogo madogo, kuna sehemu watu walifanya foul la kutoa njano ambazo zilikuwa ni haki kabisa kutoa njano, lakini hakutoa njano. Lakini pia kuna obstruction alifanyiwa Elie Mpanzu.
Ndani ya 18, lakini pia kuna ule mpira ambao beki wa Yanga alinawa mkono beki wa Azam alinawa mkono. Yani ule mpira ulikuwa ni 50-50. Kuna mpira kufata mkono na kuna mkono kufata mpira. Kwa kweli kwa ile refa alikuwa na maamuzi mawili, kutoa penalty au kutokutoa penalty, kwa sababu maamuzi alikuwa yako kwake. Kwa maana hiyo kwa mshabiki wa Simba aliona ni uonevu ambao refa alionyesha, lakini kwa mchambuzi wa mpira lile lilikuwa liko mkononi mwa refa aamue au asiamue. Kuna clear penalty ambayo inakuwa iko wazi, hata refa mwenyewe anashindwa kufanyaje kuzuia. Kama yule jamaa mpira ulipigwa akashindwa kuzuia mikono yake nyuma kama tunavyojuaga, au akageuzia mkono ingekuwa, lakini ile ilikuwa ni kata kugaragara, kitu ambacho ilikuwa ni vigumu sana defense mwenyewe kujizuia. Kwa hiyo refa jana jitahidi kwa asilimia 70, alichezesha mchezo mzuri. Haya mengine 30 tumeacha kwa ajili ya makosa madogo madogo ya kibinadamu yaliyotokea katika ule mchezo wa jana.
Tunaelekea dabi ya Kariakoo. Kitazama jedwali la ligi zilivyokaa, Young Africans anaongoza kwa pointi 55, anafuatia na Simba akiwa na pointi 51, anafuatia Azam FC akiwa na pointi 49, 49 kama sosei. Ligi kuelekea dabi ya Kariakoo, wekundu wa Msimbazi na mechi za mwisho nimetazama, huku Young Africans ameshinda goli 5 dhidi ya Mashujaa, huku Simba ametoa sare dhidi ya Azam FC. Michezo ya mwisho ambayo inafuata ya ligi kuu Tanzania bara kabla ya kuelekea dabi, Simba anamfuata Coastal Union pale Tanga Arusha, na Young Africans anakuja kucheza na Pamba Jiji hapa Dar es Salaam. Mchezo hiyo ukitazama kuelekea dabi ya Kariakoo, Simba wafanye nini kuelekea dabi ya Kariakoo na Yanga wafanye nini kuelekea dabi ya Kariakoo na marefari wajiandae vipi kuelekea dabi ya Kariakoo?
Asante sana Dayo. Dabi ya Kariakoo jana tulenga dabi ya Mzizima, watu waliingia wakiwa na hofu. Of course kuna taharuki ambayo ipo wazi. Yanga na timu bora, niliwahi kusema hili na mimi nikampa Yanga asilimia 60 za ubingwa. Nini ambacho Yanga wafanye na nini ambacho Simba wafanye? Kwa kweli siwezi kusema kwamba nini wafanye na nini Simba afanye, nini Yanga afanye. Ila ambacho naweza kusema kwa mtazamo wangu labda nini ambacho nakiona au nini ambacho nakitarajia. Ambacho nakitarajia, Simba anaingia kwenye dabi akiwa ni mdhaifu na ni mdogo. Na ni mdhaifu kidogo na ni mdogo kwa sababu ya matokeo, aina ya matokeo ambayo Yanga anayapata. Ni matokeo ambayo yanaamsha morali ya benchi la ufundi, lakini yanaamsha morali ya wachezaji mmoja mmoja. Na Yanga Simba anaingia akiwa dhaifu kwa sababu ya namna ya matokeo ambayo Simba ameyapata katika ligi, sio matokeo ambayo yana mabao mengi, lakini pia ni matokeo ambayo pia ukiyatazama vizuri watu wanaona kama yamegubikwa gubikwa na ujanja ujanja. Lakini inawezekana ikawa ni njia mojawapo ya Simba pia kutengeneza mazingira mazuri ndani ya uwanja ambayo yanamfanya refa ashindwe kufanya maamuzi mengine ambayo ni sahihi zaidi ya kuwapa Simba advantage. Kwa hiyo ambacho naweza kusema kwa haraka, ambacho kinatakiwa sasa, ambacho nakiona, naona kama Simba anaingia akiwa kama underdog na Yanga anaingia kama mfalme, kwa sababu aina matokeo yaliyoisha msimu ulioisha kwamba Simba alipigwa na Yanga. Sasa Simba anakwenda kulipiza kisasi. Ambacho nakiona ni sioni draw. Watu wengi naona wanasema draw, lakini sioni draw. Naona ushindi kwa sababu mechi hii ya dabi itakuwa ni mechi ambayo ndio inatabiri nani atakuwa bingwa. Kama Simba akipoteza basi tunampa Yanga asilimia 80 ya ubingwa, kwa sababu hatarajia kama Simba atapoteza katikati ya mechi au Yanga atapoteza. Ikitokea hiyo ni bahati, tunasubiria bahati itokee. Lakini hii ni mechi ngumu sana na ni mechi ngumu kwa Simba sana sana, sio mechi ngumu kwa Yanga, ni mechi ngumu kwa Simba kwa sababu hata kama ikitokea kidraw bado Yanga ana advantage ya point 1, atakuwa na advantage ya point 2, lakini pia na magoli pia nayo mengi. Kwa hiyo Simba anachotakiwa hapa ni kushinda. Maana nasema mechi ni ngumu sana kwa nani? Kwa Simba ambaye anataka ubingwa kwa udi na uvumba. Kwa ambacho naweza nikasema kwamba kwa upande wa marefa, siwezi kuzungumza kwa marefa, japo tu wajiandae wasimamie sheria 17 na waondoe miemko pamoja na mapenzi binafsi Ya refa moja moja na timu husika. Kweli marefa wana timu zao, Simba wana timu zao, Yanga na huwa wanafanya maamuzi mengine katika hizi mechi za dabi kulingana na miemko. Kingine kiujumla, pia hili ni kwa wachambuzi. Wachambuzi wengi wamekuwa wakibeba timu fulani na kuibeza timu fulani au kutengeneza taharuki kubwa sana ambayo pia inaleta mtazamo asi au hasa mtazamo asi kwa kipindi hiki cha dabi. Kuna kubeza timu fulani na kuinyanyua timu fulani, lakini pia kutumia matukio madogo madogo au madhaifu madogo madogo yanayopatikana katika uwanja kwa ajili ya kushambulia marefa, lakini pia kuwashambulia wachezaji mmoja mmoja, kitu ambacho pia inadhoofisha mno ligi yetu na kufanya ligi yetu iweze kuwa. Kwa hiyo mimi ninavyoiona dabi, naona dabi ni ngumu sana. Hii dabi inayokuja ni ngumu sana, inatakiwa Simba wajiandae kweli kweli, Yanga wajiandae kweli kweli. Haya mambo mengine ya ushirikina ya mzee Mpili, si watu wafanyaje fanyaje, haya ni mambo ya kusikilizwa, lakini mpira ni science. Tunaamini katika mipango, tunaamini katika mikakati, tunaamini katika draft, tunaamini katika chart, tunaamini katika falsafa, tunaamini katika kujituma na tunaamini katika uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo na imani kwamba kulingana na muunganiko ambao unaendelea ndani ya timu ya Simba, kwa sababu timu ya Simba wanaendelea kujenga timu, kuna kitu chemistry inatengenezwa na ile chemistry naona kama inaendelea kuiva. Yanga wajipange kutana na mpinzani mgumu, lakini pia Simba wajiandae kisaikolojia, wakijua Yanga tayari ni mpinzani mgumu ambaye tayari chemistry yake imeshakaa sawa. Kilichobaki kwa Yanga ni falsafa ya huko kocha mpya, kama atatumia falsafa yake, ataenda falsafa za watu waliopita kulingana na playback ya michezo iliyoisha, na imani kwamba mchezo utakuwa ni mgumu na sioni draw, naona kama kote kote.